Kulingana na barua iliyoandikwa tarehe 19 Februari iliyotoka kwa Rais wa Muungano wa Afrika Musa Faki, cheo alichohudumu Odinga sasa kitakuwa chini ya kitengo kipya cha NEPAD Agency.
This is something that is very destructive to an economy.
Katika barua hiyo, Faki anasema mabadiliko ya wakala wa NEPAD kuwa wakala wa maendeleo wa Umoja wa Afrika sasa yamekamilika na mamlaka kamili ya kutekeleza ajenda ya bara kuhusu miundombinu. Barua hiyo inazidi kusema, jukumu lako katika safari hii limekuwa la maana sana. Niruhusu nitoe shukrani zangu za dhati kwa kukubali kuhudumu katika jukumu hili wakati wa kipindi cha mpito ambacho sasa kimekamilika.
Asante na tumkaribishe.
Odinga aliteuliwa Oktoba mwaka wa 2018 katika ujumbe uliopitishwa kwa Wakenya na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta.
Kama sisi tungekuwa tukigombana hapa, sio kazi ingepatiwa mtu mwingine.
Faki anashikilia kuwa nafasi zozote zitakapotokea zinazomfaa Odinga basi hawatasita kuwasiliana naye. Odinga amedokeza kuwa takriban wiki 3 zilizopita alifanya mazungumzo na Faki ya kung'atuka ili ashughulikie masuala mengine muhimu. Nikimnukuu, wakati wa mkutano wetu kando ya mkutano wa pili wa ufadhili wa miundombinu wa Dakar wa Afrika huko Dakar, Senegal, kama wiki 3 zilizopita, nilieleza changamoto za kuendelea kwangu kuhudumu kwa nafasi ya mwakilishi mkuu wa AU kwa maendeleo ya miundombinu barani Afrika. Odinga anakiri kuwa bado kuna changamoto kadhaa za kuimarisha miundombinu katika bara la Afrika, huku akiambia muungano wa AU kuwa iwapo atakamilisha majukumu yake, basi atakuwepo kuhudumu kwa nafasi yoyote katika muungano huo.
May you please sit down on your
Kuhudumu katika nafasi hiyo kulimpa hadhi, kwani alikuwa na afisi na wafanyakazi katika mji wa Addis Ababa. Hata hivyo, hatua ya Raila kung'atuka imeibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya na viongozi wa Kenya Kwanza wakiongozwa na seneta wa Nandi akidai kuwa hatua ya muungano wa AU ni baada ya Odinga kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Martin Opio, K24 TV, Nairobi.